Nataka nikwambie hivi kwamba huyu ni bendera nyekundu. Ina maana ni mtu hatari sana kwenye mapenzi. Watu hatari kwenye mapenzi sio watu ambao wanakupiga makofi, wanakunyanyasa, wanakutesa muda mwingine au wanakutengenezea hali ya vitisho. Hapana. Watu hatari kwenye mapenzi ni wale watu ambao wapo kama hawapo. Ulishawahi kuona umeingia kwenye mapenzi fulani na mtu ambaye leo anapiga simu, kesho anapiga simu, lakini anaweza maliza hata wiki mbili hakutafuti wala hakujulii hali, na unashangaa unapomtafuta ukamwambia mbona huko hivi, akamwambia mbona kawaida tu, mbona haina tatizo, hakuna shida yoyote. Mwingine unashangaa na uwezo wa kumaliza mwezi au wakuja na mahaba makubwa sana, lakini baada ya muda unashangaa anabadilika, anaanza kuendesha, anaanza kukutesa kihisia, anaanza kukuchanganya, anaanza kuumiza. Mambo hayo yote yanapokuwa yanatokea, wanawake wengi au wanaume wengi huwa wanajikita kwenye kumfuatia yule mtu ili kumweka sawa, ili waweze kuendana na kupendana zaidi. Lakini ninachotaka nikwambie hivi kwamba inapofikia hatua ukampata mtu ambaye anaitwa emotional unavailable person, yani mtu ambaye hayuko na wewe kihisia, unachotakiwa wewe ni kukubali kutoanza kumfuatilia, kumnyenyekea, kutokuwepo pale anapokuhitaji. Hii imtengenezee mindset kwamba wewe kadri anavyozidi kuona si wa thamani, anaenda anakaa muda, ajue kwamba na wewe bado una thamani na unaweza kuishi maisha yako. Unapofanyaga hayo au ukawa unaishi kawaida tu na mpenzi wako ambaye hayuko serious na wewe, alafu ukawa unamnyenyekea, unamfuatilia, unambembeleza, huyo unakuwa unaleta matatizo makubwa zaidi kwako na kufanya aanze kupuuza, kudharau na kukuona mtu asiye bora na wa thamani. Unachotakiwa kwenye maisha inapofikia ile hatua ya kuonesha kwamba sasa wewe ni mtu ambaye unamhangaikia mtu fulani, unachotakiwa ni kuanza kutengeneza mindset ya kuanza kusimama independent, kujiamini wewe mwenyewe, kujithamini wewe, lakini pia mwisho wa mwisho kuona kwamba unaweza kuwa mwenye furaha bila kujali ni mara ngapi amekuweka kwenye tatizo. Unachotakiwa ni kuanza kuamini kwamba mafanikio unayohitaji kwenye maisha yote ni majawabu ya maamuzi yako ya kutokubali kuzidi kuhangaika na kushikilia kitu kisichoeleweka, huku maisha yako yakazidi kuteseka na kuumia. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Be a shining star. Thank you for watching.